Kwanza hili swala la muda kupotezwa sio kwa sababu ya Yanga. FIFA wanavyo encourage mechi ichezwe kwa dakika zote 90. Unaona saa hizi mechi za Europe dakika sio maajabu kuona first half dakika 10 zinaongezwa, second half dakika 10, ni kwa sababu wana encourage game ichezwe, na si kwa sababu ya faida ya timu moja, ni kwa sababu ya kuheshimu mashabiki ambao wanakuja viwanjani. Watu wanaokuja hapa wanalipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kufuata dakika 90 za kuchezwa. Watu hawezi kuja hapa alafu wanaangalia mechi ya dakika 90 kwa dakika 60. That's not fair kwa mashabiki wetu, lakini pia sio fair kwa ligi ambayo inashika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Tumetumia nguvu kubwa sana kuipeleka ligi yetu ambako ipo sasa hivi. Wasitokee watu wachache kwa mbinu ovu kutaka kudogosha ubora wa ligi yetu. Tucheze, makocha waandae timu, wachezaji wafanye mazoezi, tukija hapa tucheze kwa ajili ya mashabiki. Pia Dodoma, pia timu nyingine mashabiki wao wanasafiri wanaangalia kwenye TV. Wawafikirie wao waje hapa wacheze. Hii tabia mechi inaanza dakika 10, kipa kashaanguka mara 4, ni tabia ambayo inapigwa vita sasa hivi kwenye mpira dunia ulikoendelea. Nyote mnaangalia football. Sasa hivi Europe mechi kabla haijaanza anaitwa captain na captain na goalkeeper huwa wanaongezeka. Goalkeeper wakija pale wanakuja kukumbushwa kwamba tunatakiwa tucheze, huu mpira unatakiwa ucheze. Na marefarii kwenye semina zao kila siku wanaambiwa let the game flow, acha mechi ichezwe kwa sababu ndicho ambacho mashabiki wanakifuata. Kwa hiyo sio kwa sababu ya Yanga, yani hatulalamiki kwa sababu ya Yanga, tunazungumza kwa sababu ya watu wote ambao wanapenda mpira, wanahitaji football ichezwe. Hii mbinu ambayo iko sasa hivi sio mbinu inayoikomoa Yanga peke yake, inakwenda pia kukomoa level au ubora wa mpira wetu ambako ulifika. Kwa hiyo kwa leo naamini wenye mamlaka wameona, na sio tu mchezo huu, kwa michezo yote za ligi kuu iko haja ya kufanya namna ya kuweza kurudisha semina, pengine kwa waamuzi kuongeza ukali kwa timu ambazo zinapoteza sana muda pindi inapokuwa kiwanjani. No, shida ni kwamba watu wengi tuna football ya kizamani kumjaji striker kwa namba za magoli anazofunga. Lakini kwa sisi leo Joseph Gede unaona namna ambayo alikuwa anailink team kwenye kucheza, na pia amekosa nafasi. Kuna header kama mbili ameattempt kufunga zimeshindikana. Mchezaji mpya kama mmoja dirisha dogo, hata wa kidogo ambacho ametupa in terms of kuzoea timu kucheza kwenye engo ya kiufundi unasema alhamdulillah. Wengine wangeanza kustruggle hata kuzoea kucheza pamoja na timu, lakini amekuja kipindi kifupi ameanza kuzoea. Magoli yatakuja na atakuja ya kutosha, wala msiwe na wasiwasi. It's a matter of time tu yeye kuendelea kucheza, kuendelea kuzoea na atafunga. Kubwa ni kwamba tunaona mchango wake pindi timu inapocheza. Kwanza sifa kubwa ipelekwe kwa benchi la ufundi, kwa sababu wao ndio wanaostadi mchezo na wanaona mahitaji ya mchezaji gani anatakiwa aingie. Ingekuwa tu ni mtu anajiamulia mwingine, pengine angeingia mtu mwingine, sio muda. Kwa hiyo kwanza benchi la ufundi kwa kusoma mchezo na kuona kuna mahitaji ya mchezaji wa aina fulani kwenda kuingia. Afu la pili muda mwenyewe. Huu ni uwanja wake na mara kwa mara amekuwa akisema hapa ni mahala ambako amefunga magoli mengi, ni mahala ambako ameanzia mpira wake. Saa 7 ya jua kali alikuwa anaamka hapa anakuja kwenye uwanja akijaribu kutembelea maeneo hapa na pale. Kwa hiyo kuna confidence fulani muda yuko nayo hapa, na naamini confidence hiyo ndio inampa uwezo wa kuwa anafunga kila ambako anapata nafasi ya kucheza hapa.